Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo
Ya ma la yanbaghi li ahadin min khalqika, ufalme ambao na kumiliki ambako hakumstahiki yoyote katika viumbe vyako wajao baadaye. Anaweza akataghi, anaweza akawajeuri, anaweza akatamka kwamba yeye ni Mungu. Ufalme wa kuambia upepo mtu mpeleke utakapo, hakuna pilot, hakuna engine mbili za ndege, hamna chochote, ni msala wake tu basi. Akisema dakika mbili hapa, anaomba upepo mpeleke. Ghuduha shahrun, safari yake asubuhi moja watu watakwenda mwezi mzima. Warawahuha shahrun, na jioni yake moja watu watakwenda mwezi mzima. Kwa hivyo Nabii Muhammad anasema kwa dua hii ya Nabii Suleiman, qad ataitani min almulki ma la yanbaghi li ahadin min khalqika, naistahi sana dua hii mimi, sikuikiuka. Anasema hivyo sikuikiuka, siku ile ambayo Mtume anaswalisha jamaa, kaja shetani mbele yake anamtikisa na kumbabaisha na kumtisha, mkononi mwake akiwa na kijinga cha moto, anamtisha Mtume wa Mungu, anataka kumhaia sala yake. Maana akimweza kiongozi mwenyewe, akimweza mtume mwenyewe, basi amekwisha fuasi wake. Mtume akaamua kupambana naye ndani ya swala, huku anasalisha, anaonekana mtume na walio mbele safu ya mwanzo wale, mtume kashughulika, anapeleka mikono hivi na hivi. Watu wakaona leo mambo makubwa sana leo. Sasa vipi? Kila mmoja anajiuliza, na sisi tutakiwa tukiswali tufanye vile, au mtume leo kachanganyikiwa au vipi? Baada ya swala akamuuliza mtume, tumekuona leo na swala namna mpya, kama kuna kitu kimeongezeka tujulishe tujue. Mtume anawauliza ni kitu gani? Akatakuwa unafanya hivi na hivi na hivi. Akamwambia sikilizeni, lau kama kingeongezeka kitu mimi ningekupeni habari kabla ya kuswali kwanza. Ningekwambieni kuanzia sasa tukiswali tuswali hivi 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 hivi. Si mnaona safu zenu nazipanga kwanza mie kabla toa takbira kuhirimia. Hatuwezi kuswali mpaka tuweke safu kwanza. Na hili ingelikuwa limo katika ibada ningekwambieni kwanza. Lakini kilichotokezea pale, kanijia shetani ana kijinga cha moto mkononi na ananitisha mimi, mbabaisha mimi, anataka kunivurugia swala yangu mbele ya Mola wangu ili kutekeleza ahadi yake aliyomwambia Mwenyezi Mungu. Mimi kwa hakika kiutume nilikuwa Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kumuona, nyinyi wenzangu mlikuwa muoni. Nikamkamata, nikamkabasa, anapapatua sasa, anataka niponyoke akimbie. Nilimuweza vizuri, nikamkabasa kweli kweli, na huku ninaswali hafurukuti mpaka ubaridi wa ulimi wake ninauhisi katika mikono yangu. Na laiti kama si dua ya ndugu yangu Suleiman, wallahi asubuhi yake mngemkuta kiguzoni nshamfunga, na watoto wetu wa Madina wanamchezea kindumbwe ndumbwe charira. Lakini iko dua kaomba Nabii Suleiman, nami nilistahi, sikutaka nikiuke. La yambaghi li ahadin min khalqika, Mtume wa Mungu ameomba ufalme huu ulionipa mimi haumstahiki yoyote katika viumbe vyako. Wale wanaojidai kwamba wao wana pete Nabii Suleimani, wana kitu gani? Waongo wakubwa, wanadanganya watu tu, hawana lolote. Ufalme huo hata Nabii Muhammad hakuwa nao. Kwa hivyo hii istiadha ambayo sasa twaisoma kabla ya kuingia kwenye alhamdu yenyewe, istiadha hii Mtume wa Mungu hakupata kuswali, hakupata kuanza alhamdu kuisoma, isipokuwa kwanza lazima akimbilie kwa Mola wake kujikinga kwa maneno haya: a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Halafu baada ya hapo tena ndio inakuja sura Fatiha. Hajapatapo Mtume, ingawa istiadha inakuwa polepole kimya kimya kwake yeye, kitokezacho katika sauti Mtume ilikuwa ni alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kawafundisha masahaba wake, mkitaka kusoma Qur'ani lazima amri ya Mwenyezi Mungu, fasta'idh billahi innahu huwa samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia tena ajuaye vile vile. Tayib, basi mja mwenye kuamini Mwenyezi Mungu, turejea pale pale sasa, anapokimbilia kwa Mwenyezi Mungu kutaka himaya, anakuwa na nguvu kuliko nguvu zozote.
Hata awe shetani namna gani, madhali mu'min kisha kimbilia kwa Mwenyezi Mungu kataka himaya, basi anakuwa na nguvu ya kiajabu kabisa, na anapambazuka kwamba yeye huwa alghalibu, ndiye mshindi. Raghima adami qudratihi, pamoja na kukosa nguvu za wengine, yeye hanazo, lakini anakuwa ni mshindi pale pale. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu indama yakunu ma'aka, wakati anapokuwa pamoja na wewe, basi takunu kudratuka, unakuwa uwezo wako fauka qudratin, fauka kulli qudratin, unakuwa uko juu kuliko uwezo wowote. Na vile vile wa quwwatuka, na nguvu zako zinakuwa ala min kulli quwwatin, ziko juu kuliko nguvu zote zile. Liannaka, kwa sababu tu kwa kuleta audhu, ja'alta Allah subhanahu, utakuwa umemjaalia Mwenyezi Mungu mtukufu fi janibika, umemweka upande wako wewe akusapoti, iwe nguvu yako ni Mwenyezi Mungu. Unapokimbilia kwa maneno haya, ina maana ja'alta Allah fi janibika, umemtaka Mwenyezi Mungu awe upande wako wewe. Wa nahnu hina naqra'u alqur'ana, na sisi binadamu wakati tunaposoma Qur'an moja kwa moja, la budda, hapana budi, an nusafi jihaza istiqbalina, tusafishe vyombo vya kukabili kwetu, lihusni istiqbalin, tuvifanye viwe safi kwa ajili mapokezi mazuri tuwe nayo. Cha kupokelewa ni nini? Cha kupokelewa hapa ni kalamillahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu ili yapokelewe. Usipokimbilia kwa Mwenyezi Mungu kumtaka akulinde, ina maana upokeaji wako wa maneno ambayo utayasoma hautakuwa mwema. Shetani atahakikisha anaifanya kazi ya ziada, akunyang'anye kuzingatia Qur'ani, akunyang'anye kuiamini Qur'ani, na akunyang'anye kila kitu chenye thamani usiwe nacho. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuyajua hayo akatwambia, fa idha qara'ta alqur'ana, basi utaposoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali hii, la naf'alu dhalika biquwwatina, huwa tena hatufanyi sisi lolote kwa nguvu zetu sisi wenyewe peke yetu, wala biquwatina, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu ya nguvu zetu na wala kwa uwezo wetu, walakin bilisti'anati, baada ya kutaka himaya kwa Mwenyezi Mungu, lolote ulifanyalo wakati ule unafanya kwa msaada, biquwatin, msaada wa nguvu, wa qudratin, na msaada wa uwezo, wa qudratillahi, na msaada wa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Limadha, kwa nini? Lianna mauqati almanhaji, kwa sababu vyenye kuharibu muongozo wa Mwenyezi Mungu, vyenye kuangusha uongozi wa Mwenyezi Mungu, inda linsani, mbele ya mwanadamu ambaye almu'min, aliyekuwa muumini, haharibikiwi mambo yake. Chenye kufanya aharibikiwe, innama hiya min amali shaitani, kimharibiacho ni kwamba shetani kachukua mwanya, shetani kachukua nafasi, ameona kuna gap, kuna yoyote yule ambaye kaekwa pahala hivi mwepesi mwepesi, anamwingia upesi pesi tu, tena yuko sharp na ni hodari sana kwa kumjua kwamba huyu hawezi kitu. Ina maana kwenye mechi hiyo anapeleleza kwenye field, nani anacheza vizuri, nani hodari kitu kadhaa kadhaa. Akikuta pako imara kila katika nafasi aliyopewa mtu yuko imara, basi yeye ana mbinu za kumwingia mtu katika jambo ambalo ataweza kumzaini. Anampeleleza, akimkuta mtu ni khamsa salawati, tena anaswali kwa wakati sala zake, na vile vile anaswali kwa khushui katika sala zake, basi huwa hamtaki tena kwenye sala. Anajua huyu kwenye sala situmwezi, humtafutia upande wa mali kule, kwenye mali kule huwa anamwangusha, anapata pointi yeye, pamoja na sala yake nyingi alionayo, lakini kwenye mali anamwangusha. Na akimuona mali iko katika mikono yake tu, haikwenda mpaka kifuani ikatawala ile mali ikawa ni Mungu, basi huwa anamwachia upande wa mali, anamtafuta upande wa wanawake kama yeye ni mwanamume.
Na atamtumia mwanamke yote yule bazazi, jambazi, muovu, asharati, ili amzamishe mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuamini. Anamweza pale wewe. Na akimuona hata katika wanawake hashughuliki yeye na kimengine, anamwendea ndani ya ibada yake, anamdhanisha mambo ndani ya ibada na kumpa kiburi. Nani kama wewe unadhania? Wewe mtu una kiamu laili, wewe mtu unafunga sana, wewe funga gani ya sunna imekukosa wewe? Anamuingia ndani ya ibada mpaka yule mtu anakuwa ana guarantee kwamba yeye anafanya wema, tena anakuwa hana wasiwasi tena. Sasa kumbe anamnyang'anya ile sifa ya pili, anakuwa na khaufan wa tamaan, anamnyang'anya khauf, anampa tamaa peke yake, ile khauf anamnyang'anya siwe nayo, hakuna hofu yoyote tena, na guarantee. Na watu wote anaona wajinga. Na akimuona mtu kakamilika mahala mote humo, ye hamkosi katika pahala ambapo anahisi kwamba hapa nitachukua ushindi mimi, hamkosi, isipokuwa waliokimbilia kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wakataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Shetani yeye mwenyewe amemwambia Mola wake ya kwamba illa ibadaka almukhlasina, watakaonishinda nakubali nitashindwa, lakini nitawaweza wote isipokuwa waja wako walioteuliwa na wewe. Kama kuna waja Mwenyezi Mungu shawachagua, basi sitawaweza hao. Tutamuona namna atavyoshindwa hapa mbele hapa wazi wazi, atatangaza kwa kila mwenye uone wa mbali atajiuliza hapa, kwa nini shetani akabakisha nafasi hii na hii asiitumie? Kwani tutamuona mbele hapa atasema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, kisha mimi katika kuwakalia kwenye njia yako Mwenyezi Mungu iliyonyooka nitawaendea mbele yao na nyuma yao, kote kote. Wakaenda mbele, mimi nipo. Wakisema napiga bautan, wakarudi nyuma, mimi tayari nishafisidi kila kitu. Wa an aymanihim, na nitakaa upande wa kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao vile vile. Ehe, endelea na pengine hakuendelea tena. Anasema kwa hali kama hii, wala tajidu aktharahum shakirina, hutowapata wengi watakao kushukuru Mwenyezi Mungu. Utajiuliza hapo, mbona pande hazikutimia hizi? Ametaja sehemu nne tu, bado mbili. Popote kaa uwanjani pale, simama au kaa kitako, sehemu zako ni sita. Shetani uwezo wake mbele, nyuma, kulia, kushoto, bado mbili. Kuna sehemu ya juu na kuna sehemu ya chini, mbona hakugusa hapo? Ana hakika shetani ya kwamba juu kuna utawala ambao hana uwezo nao. Allahu huwa al-aliyu, Mwenyezi Mungu ndo aliye juu ya kila kitu, na halafu sehemu ya chini kaiwacha kwa kujua kwake kwamba chini binadamu akiporomoka akifika hapa, uso wake akaweka hapa, kisha kurubia kwa Mwenyezi Mungu sana. Nabii Muhammad anasema akrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi, katika eneo analokurubia sana mja kwa Mola wake, wa huwa sajid, anaposujudu. Akataka mtume wa Mungu, fa akthir min ad-du'ai, fanya wingi wa kuomba dua wakati umesujudu, usitosheke na tasbihi zile 3 4 5, lakini japo dua 1 2 3 omba vile vile pale kwenye sijida. Na dua itakayoomba kwenye sijida, fakaminun an yustajaba lakum, hakikisheni kwamba patajibiwa, huondolewi patupu pale abadan. Sheitani ana ilmu napo pale pahala, hakupataja kwamba nitawakalia chini na vile vile nitawazingia juu, hakusema, ni mbele nyuma, kulia kushoto, bado sehemu mbili zimemshinda, kama tutavyoona wanafalsafa wanavyoyachambua hayo baadaye. Basi wakati unapokimbilia kwa Mwenyezi Mungu kutaka ulinzi huu, a'udhu billahi minashaitani rajim, au ukitaka kuongeza kumpa Mwenyezi Mungu sifa yake unasema a'udhu billahi samiil alim minashaitani rajim. Na kama katika swala mtume akiongeza zaidi ambayo anayataka ajikinge kwa shetani ambaye min hamzihi, kutokana na chokochoko zake za kutelezesha watu, Wanafkhihi, na mipulizo yake, anapopuliza katika vifundo vya imani, anapuliza, anatia oga, anatia wasiwasi. Wanafkhihi, na katika manywele yake vile vile, maana wakati mwingine hutumia manywele yake. Wewe unadhani binadamu mwenye akili yake ataweza kupoteza wakati kutafuta manywele ya mtu aliyokufa ambao si wake akaka kichwani, ili tu shetani atumie manywele pale amzaini mtu kwamba hakuna mwenye nywele kama zako wewe, nani mwingine? Watazama rasta ilivyokaa imening'inia mpaka wapi, nani mwingine handsome kama wewe? Basi hapa shetani anakuwa kampata sana binadamu kwa manywele yake. Ndio maana Mtume wa Mungu kila akitaka kuswali lazima apeleke himaya kwa Mwenyezi Mungu rasmi kwanza, kabla hajaanza kuswali, kabla ya kisomo cha Qur'ani hakijaanza, lazima kwanza atii amri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyomwambia, fa idha qara'ta alqur'ana, basi utapotaka kusoma Qur'ani mja wangu we, fasta'idh billahi, kwanza ukitaka upate faida ya Qur'ani ujue maana yake, ikusaidie uone maajabu yaliyomo mle, basi hakikisha kwamba unajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyerujumiwa vibaya, aliyelaaniwa, au kwa maana aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Ama ukiweza kushinda hapo, ndipo utakuwa umeshinda kweli kweli. Lakini kila siku Qur'an itakuwa haikupi faida yote, haizidi, unatokomea zaidi tu kila wakati, na mwisho wake utadanganywa, uchezeshwe fuliti na wajinga, mara uambiwe lete kuku wekundu watupu na kibaka, mara mbuzi mweusi tititi ana kibaka, mara uambiwe watoto wako wote na mkeo vile vile walete tukae nao sisi huku porini shambani huku. Yaani pepo walionao hawa kubwa sana, hawataki mchezo hawa. Na mwanamme uko tayari kumtoa mkeo kwa wajambo, kwa wabaya hawa, hawana junaha hawa, hawajui vibaya hawa, hawamstahi mke yote wa mtu. Watahakikisha kwamba wanafanya walitakalo, ndivyo walivyo manake. Na yoyote akitaka kuingia kwenye ngoma ile, sheti wamuulize kwanza, unaweza kufanya ukafiri lakini wewe au basi unataka kuingia tu huku? Huku kuna ukafiri huku bwana. Katika watu waliopotea waliomkufuru Mungu, katika wachawi hakuna mwingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume wa Mungu akayaweka mambo haya mina sab'il mubiqati, katika mambo saba yenye kuangamiza. Akataja la kwanza ashirku billahi, la pili lifuatilialo pale asihiru, ni uchawi. Tena baadaye yanakuja mengine mengine, lakini haya mawili ndo makubwa zaidi ya mwanzo. Haya ni katika akbar kabair zaidi. Basi haingii mtu kule kwenye ngoma za uchawi zile, ila kwanza aambiwe tutakutizama kama unaweza. Wewe utakimbia, wewe subutu. Kuna mambo huyawezi wewe, kama mimi nitaweza, uwezi. Mwacheni, tutamuona sasa hivi. Vua nguo. Hapa hakuna kujali nani yuko mbele yako, kama kuna mke, kama kuna hakuna hapa. Hapa vua nguo kwanza zote, kaa kama ulivyozaliwa. Akiyaweza yale, mtu anambia sasa jambo, dalili ya mwanzo nayo. Lete kitabu anachokiheshimu huyu, lete Qur'ani. Unatandikwa msafu mbele yake, anaamba kanyaga hapa. Unacho choo, huna choo, tukupe haluli sasa hivi. Najihisi natetemeka sasa hivi, mpe haluli. Anapigwa haluli mtu. Baada ya dakika 5 tu anaamba chuchama hapa. Tama kirara, ya msafu karara mtu. Lete maziwa ya ng'ombe, chamba kwenye msafu maziwa ya ng'ombe haya. Akiyaweza haya mtu anaamba sasa basi chukua mikoba. Sasa chukua mikoba, tukikwambia tuletee mwanao, ndo ng'ombe mtu huyo, lazima utamleta mwanao, tumtoe macho. Iwe ndo chakula chetu. Hapana kurudi nyuma. Unataka salama yako, wataka tukupe kiti, cheo cha huku, lazima utupe samni sisi cha chandu. Tunakiona kitoto chako chema chema kimeondokea vizuri. Tatufaa sana kuja huko Ginyingi huku kutusomeshea watu wetu mambo yetu wenyewe sisi. Mwache aje huku.
Twataka mwanao mtoe macho mwenyewe, anza kumtoa macho mwenyewe. Huko ndo ubayani huko sasa, manake tena sasa mtu kama hakujikinga kwa Mwenyezi Mungu, sasa anakuwa kwake ni rahisi lolote kulifanya lile, anakuwa tayari mtu kudanganywa na wajanja. Mwenyezi Mungu asingesema maneno haya kabisa. Tizama aya ilivyokuja, fa idha qara'ata alqur'ana. Ma huwa alqur'anu? Kwani Qur'ani kitu gani unadhania wewe? Qur'anu kalamullahi alqadim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu. Na kama utalinganisha labda kuhusu Qur'ani na maneno mengine yoyote baki duniani, ni sawa sawa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na viumbe vyake. Tofauti iliyopo baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe, basi tofauti iliyopo ya Qur'ani na maneno mengine kama Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Ina maana kwenye kitu hicho, hapo ndipo anapopataka shetani usipafahamu milele, uzibwe macho, uwe kipofu, umepofua kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu huku anazungumza na wewe mja, in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqanan, atakupeni kutambua haki na batil. Lakini kama mko tayari kumcha Mwenyezi Mungu hamwezi kutambua. Mtakuwa mkisoma Qur'ani mnaona wino weusi tu mle ndani, hamuoni kitu, mpaka ukubali kumcha Mwenyezi Mungu kwanza. Na vipi utaweza kumcha Mwenyezi Mungu? Kwanza ista'idh billahi, taka himaya kila usomapo maneno haya, kwanza mtake ulinzi Mwenyezi Mungu, tena uwe strong, unaamini kwamba ulinzi wa Mwenyezi Mungu utakufanya kwamba wewe ni hero, wewe ndio mbabe na mwenye nguvu kuliko yote ule. Ukiamini hayo kikweli kweli, ndipo utapona kwamba miayo haikujii unaposhika msahafu, wala usingizi hauji unaposhika msahafu, na kwa serious kweli kweli. Na unataka kujua kwa kutadabbur maana ya Qur'ani kila uendapo, huna haraka napo. Watega sikio kwamba Mtume katwambia qifu inda ajaibihi, simameni kwenye maajabu ya Qur'ani, zuieni kwanza, tulia kwanza. Papo pana mambo makubwa sana hapo. Wahariku bihi alqulub, na mkisoma Qur'ani zitikiseni nyoyo zifahamu mambo yaliyoko pale, kwa sababu hakuna kheri kwa msomaji Qur'ani ambaye anasoma tu hamna mazingatio, hamna, hapati faida kubwa sana, au asipati chochote. Kwa hivyo tumeona kwanza, kabla hatukwenda kwenye alhamdu ndani kule, wa huwa alquranul azim, kwanza tupitie kwanza kidogo kwenye isti'adha hapa, tuipate faida kwanza ya a'udhu, halafu baadaye tukiingia ndani tutajua tukifanyacho sasa. Tayib, wa ibilisu, na huyu ibilisi mkuu wa mashetani huyu na majini pamoja, yati daiman, huwa anakuja siku zote, min albabi alladhi, kupitia kwenye mlango ambao yara, anaona kwa anavyoona yeye, fihi almanhaja dhaifan, anaona hapa muongozo wa Mwenyezi Mungu hapa uko dhaifu hapa. Amekuwa kama kocha wa mpira wa miguu, anatakiwa awe mahiri kweli kweli pale uwanjani, ajue weakness iko wapi ya timu ya maadui. Macho yake yanakuwa kwa muda wote wa mchezo kuendelea, anamtazama kila mmoja, namna anavyozuia mpira na namna anavyopasi na namna anavyopoteza wakati bure na namna nane, basi anajua pale pale. Mara utamuona anafanya mabadiliko pale pale, kesha ona zamani weakness kwa pale fulani, njoo wewe na wewe ingieni na nakunongonezeni, mkifika fanya hivi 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 hivi, wamekwisha hawa. Kishaona zamani gani yeye. Namna hivyo ndivyo alivyo ibilisi huyo. Alibilisu daiman yati min albabi alladhi, anakuja kupitia kwenye mlango ambao yara fihi, anagundua yeye katika mlango huo almanhaja dhaifan, uongofu wa Mwenyezi Mungu uko unalegalega pale. Fa idha wajada insanan, Iblis akimkuta mwanadamu mushaddidan fi nahiyatin, yuko mgumu mkakamavu katika upande fulani, yati lahu min nahiyatin ukhra, humwendea katika upande mwingine. Akishaona upande wa kushoto kupitiki, anahamia kuliani kule kwa beki wa kulia. Akigundua kwamba kuna mwanya, basi atapitia kule, na akiona kulia hakupitiki, Atavizia vizia pale katikati pale, labda kwa beki wa katikati kutakuwa na mwanya, lakini alimradi akishindwa hapa anafumbua hapa, akishindwa hapa anafumbua hapa. Falau anna alabda almu'mina, basi laiti kama mja mwenye kuamini, mushaddidun fi salati, yuko shadidi kwenye swala, hana maskhara, yuhafidhu alaiha, anahifadhi swala hiyo, wa yuaddiha, na anaitekeleza swala hiyo, fi awqatiha, katika nyakati zake. Jaahu ibilisu, ibilisi atabadilisha pale, anaona hapa kwenye swala nitapoteza wakati wangu bure, huyu hawezekani huyu. Anabadilisha, anamjia ibilisu min nahiyati lmali, katika upande wa mali kule anamweza sasa kwenye mali, mara moja tunamuweza, yuko tayari kuachilia mbali sala yake mtu kwenye mali, na anampa dharura kwamba ziko swala na hivi na hivi, we maskini ya Mungu, utaacha vipi kitu kama hichi hapa? Na leo ndio Ijumaa, ndiyo Ijumaa ndiyo, lakini unajua kwamba mwezi mzima hujauza kitu. Sasa utakula nini we na wanao na hivi na hivi? Mwezi mzima hapa mambo yamekuwa doro, mvua kama hii hapiti mtu hapa. Leo ndo Ijumaa, jua limetoka na unaona watu wengi toka sasa hivi hawa. Wewe utalipa ile hasara ya mwezi mzima sasa hivi dakika utalipa. Basi mara mtu kwenye mali swala zake inakuwa tena zinachota. Yuwaswisu, atakuwa anamtia wasiwasi lahu mtu huyo, bi an la yukhrija zakata, kwenye mali asitoe zaka, asitoe kabisa. Liannaha, anampa ahadi ya kwamba zaka hiyo sayuaddi bihi, itamfikisha mtu huyo ila alfakri, kwenye ufakiri. Wayuwaswisu lahu, na atamtia wasiwasi mwingine, yaakulu huquqa annasi, anakula haki za watu sasa. Na mudkhila assururi, atamuingizia furaha tele wakati anapata haki za watu, atamwona mjanja kama hakuna, na atajisifu hasa mbele za watu wengine, nimewaweza safari hii. Akishakaa na mkewe ndani, anaanza kujisifu namna alivyo werevu wake wa kuwanyang'anya haki za watu. Basi mke wangu makuku hayo yameingia, mjinga ndo aliwae, wewe mwache tu, nishamuona. Na huyu ile situelewe huyu sasa hivi ni kwamba tumwambie ilo pepo tushalikamata, lakini katuponyoka. Na hivi kishaingia nungwi baharini huko. Jinga hili achie tu hili, na tumwambie kesho tutaka pilau sisi hapa kesho. Na kila alfajiri alete kapu la maandazi. Alimradi Ibilisi atamuingizia furaha ndani ya kifua chake, ila nafsihi, yani mali ya watu kuitafuna utamu mno inakuwa bure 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 bure, hakuna jasho lolote lilomtoka yeye pale. Bilwahmi biannahu, na kwa kumtia vile vile wasiwasi kwamba yeye sayusbihu ghaniyan, anamtia wasiwasi na tamaa kwamba atakuwa tajiri sasa hivi. Ukiwapata watu kama hawa, huyu mmoja tu, tazama ulivyovuka mwezi mmoja tu, je kama watakuwa 20 kama hawa, na Mercedes Benz utakuwa utaipata vile vile hapa. Wewe ngojea tu hapa nyumba hii bwana, watakuja wafalme hapa, nafanya biashara hapa, wewe ngojea tu. Wewe unaona mambo haya sasa hivi, huyu wewe kila ukitakacho anakupa huyu, basi mpaka Mercedes Benz zitajipanga katika ua wako hapa, 1 2 3. Shakuwa hana akili hao, hawana kitabu cha Mungu, hawana darasa hao. Jichukulie tu hapo sasa hivi wewe. Na Mayahudi katika mtihani wa mali walifika mpaka kusema laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna sisi katika kula mali za wajinga, hakuna lawama kulaumiwa kabisa kabisa, tafuna tu. Na asia kwa Myahudi, wewe mali yako haki yako tumtafune tu. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi Ibilisi huwa anamuingizia mtu furaha ndani ya moyo wake, akishindwa naye katika swala anataka ampate kwenye mali, anamuingizia furaha ya kula mali za watu kwa njia ya dhulma, na anakaa aminan, hali ya kuwa anajisabu kwamba yuko salama, mutmainan, tena amepoa. Anasema kwamba mimi si mwizi, sijavunja nyumba ya mtu, sina mtaimbo mimi, wamekuja wenyewe, kwani nimewaita mimi hawa? Ameingia mwenyewe, kaingia kwenye ulimbo wangu.
Anajihesabu pale kwamba yeye ni aminan mutmainan ala ghadi, kesho asubuhi ataamka chai kashaijua na makuku amejipanga na kila atakacho ni kwamba atakipata. Wa hadha kidhbun, na wote huo ni uongo. Kazi hii anaifanya shetani rajim, kwamba asiwe peke yake katika moto wa jahannam. Walhaqiqatu, sasa hakika yake, hiya allati rawaha lana rasulullahi, hakika ni ile alotusimulia sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hina qala, wakati mtume aliposema, la ma naqasa malun, haiwezi kupungua mali yoyote ile, min sadaqatin, kama itakuwa mali ile yatolewa sadaka, haipungui. Kama mnaniamini mimi mtume wa Mungu, basi hii mimi na challenge. Wama zada Allahu abdan biafwin.